Ya, kiwango kizuri. Elie Mpanzu ameturejesha kwenye mchezo baada ya kupoteza goli la mapema, akaweza kutumia uwezo wake na kusawazisha bao ikawa 1-1. Kibu Dennis naye vile vile kwenye ubora wake ameendelea kupambana na amesaidia timu, tumepata matokeo haya ya sare. Yote kwa yote, kila mchezaji wa Simba kileo ametoa kile ambacho ana uwezo nacho kukitoa, lakini mpinzani na yeye alikuwa kwenye mipango kazi yake na akaweza kumzuia Simba. Kila mchezaji wa Simba alikuwa kwenye top performance na tulichokipata ni kutokana na upinzani wa mpinzani wetu.
Ahmed,
Unaambiaje watani kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Nani?
Watani zetu.
Ya, tarehe 8 bado hatuwezi kuanza kuitolea macho sasa hivi kwa sababu tuna mechi nyingine hapa katikati, tena mechi ngumu dhidi ya Coast. Nyote mnakumbuka matokeo ambayo tuliyapata hasa katika duru ya kwanza dhidi ya Coast hayakuwa matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuna budi kujiandaa vilivyo kuelekea mechi hii ili twende tukapate matokeo. Tukishamalizana na Coast sasa ndio tutaanza kujadili tarehe 8 tunaingiaje katika mchezo huo muhimu kwa upande wetu.
Mmejipangaje kuelekea mchezo wa Coast ikiwa mmepoteza kwa goli 2-2 katika ardhi ya nyumbani na sasa hivi unaenda kuipata katika ardhi yake ya nyumbani?
Ya, mwalimu atatengeneza mpango kazi kuelekea katika mchezo huo. Na lazima tutambue tena ya kwamba sio mchezo mwepesi, yaani ni mchezo mwingine mgumu ambao tunakwenda kucheza nao tena. Inawezekana ukawa ni mgumu maradufu zaidi ya huu wa Azam FC. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kuangalia mechi ya leo tumefeli wapi dhidi ya Azam, kuangalia makosa ambayo tumeyafanya leo tusirudie katika mchezo dhidi ya Coast, na baada hapo tutengeneze mpango kazi kuelekea mechi hiyo. Sio mechi nyepesi hata kidogo dhidi ya Wagosi wa Kaya, hasa wanapokuwa katika ardhi yao ya nyumbani. Tunapaswa kufanya tathmini ya kina, leo tumekosea wapi, na mechi ya sare ya 2-2, mechi ya kwanza na Coast tulikosea wapi, tuweze kutengeneza mpango kazi thabiti, twende tukacheze na Coast ya Arusha.
Ahmed, unasimamia ule usemi wa nyuki na nzi ama unautengua hapa baada ya sare hiyo ya goli 2-2?
Nyuki, nzi naye amekuwa nyuki kwa sababu amekuwa serious.
Ya, plus amejitahidi au
Amejitahidi,
Kwa hiyo sasa hivi ni nyuki kwa nyuki.
nyuki kwa nyuki.
Kwani umebadilika haraka?
Kwenye nini?
Umebadilika haraka kwenye kauli yako.
Nyuki na nzi.
Nzi na nyuki wote ni wadudu na wana jina lao la kitaalam insects. Sasa tofauti yao ni moja tu, ni userious na kutokuwa. Kwa leo nzi ameamua kuwa serious. Akishakuwa serious automatic anakuwa ni nyuki, anatengeneza na asali.
Anatengeneza na asali.
Unaamini serious itaendelea kwake?
Aso rahisi kamaliza.